Malaika awaongoze. Akaona oho, huyu bwana kama atatupa malaika tutafyekelewa mbali. Naye akaweka mgomo bali, akasema kama unaleta malaika nami sisi hatuendi, njoo mwenyewe, kwa sababu huyu hatutamuelewa. Na Mungu anawapa huko, anaonya, lakini huyo malaika hana msamaha. Yaani ukifanya makosa tu yeye anafuata oda. Haleluya. Kwa hiyo shetani hakuweza kutubu kwa sababu kiburi kilikuwa kimeingia ndani mwake. Akaanza pale mbinguni sasa kuendelea kufanya mambo yake, kufanya mambo yake, kufanya mambo yake. Akaona haitoshi, akasema kwa kweli Mungu nimemshinda kwa njia hii. Kule duniani kuna vitoto vyake vinaitwa Adam na Hawa, ngoja nikavimalize vile, pengine atanielewa kwamba bado mimi shetani nina nguvu. Akashuka kweli pale Eden, akadanganya, akabadilisha ulimwengu. Pale sasa ndipo Mungu alipochukia. Haleluya. Kwa sababu amegusa watoto wake. Mungu akaishusha laana kwa shetani, akasema umelaaniwa, yaani wewe laana yako kuliko viumbe wengine wote. Haleluya. Jamaa bado mbishi, akasema potelea potea, laana kitu gani? Laana zipo tu bwana. Anaendelea kufanya kazi, analeta uharibifu duniani, anakwenda mbinguni, anajadili. Sasa muda ulipofika, Mungu akasema hapa mbinguni mfalme ni mmoja, mtawala ni mmoja. Hatuwezi kukaa watawala wawili wanaoshindana. Sasa mimi Mungu nikisema nishindane na kiumbe niliyomuumba mwenyewe, nitajishushia heshima yangu. Haleluya. Sasa nawainua malaika wengine ambao ni wadogo kuliko yeye, apambane nao. Akiweza atabaki hapo, akishindwa anaenda. Shetani akasema we unanipa wadagaa, nitawanyosha hao mpaka wataipata fresh. Watakuja kuletea taarifa, Bwana Mungu, yule mtu ni hatari, tumeshindwa. Sasa wale malaika walipokuwa wanatafuta, jamani, tumepewa kazi, sasa tunafanyaje? Wakasema usihangaike, yupo Yesu. Haleluya. Huyu Yesu ndio kiboko yake huyu. Sasa cha msingi hapa, kwa sababu yeye anatudharau, twende kabisa tukachukua uweza wake tumrudie. Ndio pale anaposema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Wakaenda malaika kwa Yesu. Yesu akawaambia msiogope, nendeni tu, Baba yangu amewaamini, nendeni. Vita iliyopigana hapo sio nchi hii. Achana na hii vita unapigana huku unakimbia. Vita ni mashambulizi. Shetani aliwaambia wale makerubi na maserafi, pigana kama hujawahi kupigana, rusha kama hujawahi kurusha, fanya kama hujawahi kufanya. Vita mbinguni pale pakatibuka. Shetani akachachamaa akasema sitoki. Maserafi akasema sisi hapa hatung'oki hata kwa winchi. Vita ikapiganwa. Kadiri vita inapoendelea, walianza kuzidiwa, pigwa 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 tena. Sasa wale malaika wakasema, sasa hapa cha msingi hao sio akatuchezea, fukuza kabisa, toa mbinguni huku uwezo huu. Wakapigika, fukuza nje huko, toa katika ulimwengu, weka kuzimu, wakawekwa lock up. Haleluya. Shetani akawa elewi, amenizidisha kimalaika kile kimikaeli, kimenizidi zidi vipi? Kigabrieli nimekifundisha mwenyewe kazi, kimenizidi namna gani? Akawa yupo kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo kutoka kule mbinguni alitoka sio kwa kupenda, alitoka sio kusema kwamba ameahidiwa kuna hela, alitoka kwa mapambano. Leo unataka pepo atoke kwa ulaini, hawezi kukubali.
Amina.
Haleluya. Narudia tena, leo unataka pepo atoke tukiulaini, hawezi kukubali hata mara moja, kwa sababu hiyo ndio formula yao. Mbinguni walitoka kwa mapambano, tena baada ya kuzidiwa. Maana yake kama wangeshindwa wale malaika, wangeendelea kutamba, wangesema sisi hatutoki. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengi wanalalamika kwenye mapepo, sijui na mapepo, sijui na yenyewe anasema, nakwambia hivi, sitoki hapa, sitoki, labda tuelewane. Haleluya. Hivi sitoki. Siku moja nikamwambia mshirika mmoja, nikamwambia hata mimi mchungaji ningekuwa ni shetani, yaani nimekuchukua, umenitumikia, umekula vya kwangu, leo nakimbilia kanisani, sikubali. Haleluya. Sikubali, nakwambia nitakuja huko kanisani, tutapambana. Kwa hiyo leo ili pepo iweze kutoka, vifungo viweze kuachia, si mawazo yaweze kufanya, lazima mapigano yapigane kwanza, kwanza vita kwanza, tuelewane kwa mapambano. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiyo formula ya mapepo kwamba hayakutoka mbinguni kwa ulaini, hayakutoka mbinguni kwa kubembelezwa. Leo Sijui kuna visomo leo, sijui kuna haya za kubembeleza, sijui kuna vitu gani vya kupunga. Hapo ni kama unamsifia tu. Malaika wale wangesema sasa, Lucifer, sisi tumetumwa kazi, lakini hatukuwezi. Wewe ndio mkuu, wewe ndio unaweza. Tawala baba, tawala. Angeendelea kutawala. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii katika ulimwengu wa roho bado jamaa hakubali. Ndio maana bado watu wanatumikishwa na vifungo vya uchawi, bado wanatumikishwa na vifungo vya uganga, na hata hivyo injili inakwenda na injili wanaisikia, lakini kutoa mkoba kiulaini ulaini tu kwamba baba na mkoba wa kichawi hapa unafanya hivi na hivi na hivi, mpaka vita zipigano kwanza. Zitakapopigano atasalenda, atanyosha mikono juu, atatoa kama ni mafurushi yake, atatoa kama ni uganga wake, atatoa kama ni uchawi wake. Wachawi wengine wanajitaka kutubu, lakini akiangalia wanamtisha kule, wewe ukitusema wewe nakwambia tunakufyeka, wewe ukitusema tunakufyeka. Na yeye anakuwa na wasiwasi, maskini, nikisema labda wataniua, nikisema labda wataniua. Nilienda kijiji kimoja kule kijijini, nikutana na mganga ambaye ametoka mjini anakwenda kuchukua dawa, kwa sababu kule wana waganga wao wanaongezea nguvu pamoja na madawa. Nilipokutana naye pale stendi, nikaanza kumhubiria Injili, nikamwambia unajua Yesu anaweza, Yesu ana nguvu mno. Akaniambia, bwana, unaponiona hapa mimi ni mganga wa kienyeji. Haleluya. Nimetoka mjini nimekuja kuchukua dawa. Sasa mambo unaoniambia Yesu anaweza, unaona unataka kuniletea matatizo. Nikamwambia matatizo gani? Akasema hawa walimu wangu si mchezo. Walimu wangu wanafyeka tu, yani ukileta mazao wanakufyeka. Mimi mwenyewe nilisoma mpaka chuo, lakini wamenizuia.